Mimi mtangazaji wako Sweet Farida. Leo nataka nikuletee bendi kubwa sana, bendi iliyopokea tunzo ya Kili Music Award. Ni bendi ya wazee wa Kongo sana na ni hatari. FM Academia, wazee wa Ngwasuma, wazee wa kuswitch, hawana kazi mbovu. Ila niko na rais wao wa FM Academia, rais wa vijana hatari, yani siwezi hata nikaongea sana. Mzee wa kuswitch, mzee wa kupiga bring, analala na duka la nguo ndani ya hatari, akivaa nguo siku moja harudii. Anaitwa Nyoshi El Sadat au Sauti ya Simba. Nataka nimlete kwako leo ili tusikilize machache atakayenieleza, maana nimetembelea maeneo hapa ya Msasani, nimekuta wanafanya kazi nzuri sana, ila sijaelewa. Naomba tuonane naye ili atupe mambo mengi zaidi. Nyoshi, nimekuja maeneo haya nimeona mnafanya mazoezi, mpo vizuri na kuamini.
Yeah.
Mimi kama mimi kwanza namuamini, sijui Watanzania wengine, maana amepokea tuzo za Kili Music Award katika bendi bora Tanzania, na najua anafanya kazi nzuri sana, hana kazi mbovu. Nyoshi, nimeona kuna kwanza naomba kwanza, hebu naomba ujiintroduce ili Watanzania waweze kukuelewa wewe ni nani, kwa sababu kipindi chetu cha EMTV Network kinarushwa nje mpaka nje ya nchi, East Africa nzima tunamaliza.
Yeah.
Hii ni live, watu wote watakuona. Nataka wajue Nyoshi anafanya kazi gani, Nyoshi ni nani.
Nashukuru sana kwanza kwa kutembelea siku ya leo. Hiyo ni faraja kwetu sisi kukuona wanawake warembo kama wanakia kututembelea pia sisi wazee wa Ngwasuma na TV ya kisasa inafahamika paka inatoka Amerikani. Tunashukuru sana, na hiyo ni kuonesha kwamba kweli jinsi gani TV yenu inathamini pia wanamuziki nchini Afrika. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwa naitwa Nyoshi El Sadat, sauti ya Simba, baba watoto, rais wa vijana, papa na Stallone, papa na Brandi na Mswahili kutoka FM Academia Wazee Ngwasuma, rais wa vijana. Nikizani jina langu si ya kigeni, maana kuona tu hapa Bongo kaongea mambo ya rumba tayari imesha kuonesha kuona ni FM Academia. Ukaanza kutaja wasanii lazima ulenge tu kwa Nyoshi El Sadat. Marekani kule kwenu wananifahamu, Asia wananifahamu kwa sababu naenda huko sana, Europa juzi juzi nimetoka huko wananifahamu, Afrika usiseme. Kwa hiyo
Haya sasa, huyo ndo Nyoshi El Sadat, sauti ya Simba, rais wa watoto wabovu, anawanyoosha. Haya, tulikuwa tunahitaji kujua kwamba nimekuta wanafanya mazoezi ila sijajua mazoezi yao kwa sababu gani. Hivi Nyoshi, unaweza ukatuambia kwamba mazoezi yao kwa sababu gani? Maana vijana wako wako vizuri, wamejiandaa haswa.
Unaona kila siku tunafanya mazoezi, sio maana sisi tunafanya mazoezi kila Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo nikasema hapa tunaandaa mazoezi kubwa sana ya siku ya Idi yenye tutapiga pale Millennium. Kwa tuliwalika na nyinyi mkuje na TV zenu mtuchukue live ili watu wapate kushuhudia huko kote jinsi wazee Ngwasuma wanashambulia jukwaa. Kwa hiyo hii mazoezi kwa tunafanya ni rasmi, ni kwa sababu yenu nyinyi. Sisi tunafanya mazoezi kila siku, lakini kwa kuwa tuliona EMNTV inatoka Amerika inakuja hapa kwa ajili ya muziki wa dance, tuseme kwa ujumla, sio tu Ngwasuma, Tanzania nzima, lakini ni faraja tu kuona kwamba mnatuanza sisi wenyewe kama Wakongwe.
EMNTV.
Tunashukuru sana, ndio maana ilibidi tuje tujiandae vizuri sana, ili hata kama mkapeleka kitu kule Amerika ionekane kwani ni kitu kizuri. Na ndio maana unaona ilibidi tumalize mazoezi, lakini tulianza asubuhi, tunapasha kufikisha na saa 2, saa 3, saa 4, ni kwa sababu yenu nyinyi, ili tuandae kitu kizuri, hata mkakuja kwenye siku ya sikukuu mpate kitu bora, kwa sababu sisi bendi bora na kitu kionekane kiko bora.
Haya sasa, huyo ndo Nyoshi El Sadat, rais sauti ya Simba, rais wa FM Academia, wazee wa Ngwasuma, hawanaga kazi mbovu.
Yeah.
Naomba niongozane naye kwenda kuangalia bendi zake, wasanii wake wanafanya nini, wanafanya kazi gani, kwa nini mnakula vitu vitamu kutoka kwa bendi ya FM Academia, wanafanya mazoezi vipi? Naomba tuconcentrate wote pamoja ili tukajue kwamba huko kinachojiri ni nini. Asante.
Okay, sawa.
Kuna mvuta wifi yangu chimba. Ukizungumza sijali, najua ni maongezi ya kike tu. Kumbe dada wewe, boda boda Kariakoo. Boda boda Kariakoo, kumbe dada wewe, boda boda Kariakoo, kumbe dada wewe, sikia daladala Kariakoo.
Kuna kipindi bendi ilikuwa juu sana sana.
Sana na ilivuma sana, naona Watanzania Tanzania mpaka nje ya Tanzania waligundua East Africa.
Yeah.
Ila naona kwa sasa hivi mmepoa sana, mmeshuka chini. Kwani ni tatizo gani linalofanya mpaka bendi yako inashuka chini, au ni changamoto gani ambazo umezipata mpaka mmekuwa?
No, bendi haijashuka chini, bendi ipo tu. Nikizani unaona tatizo tunayapata nyingi hapa ni kwa sababu nikizani media kidogo, media haitumie sana kupiga muziki wa dance, wana base na mambo mengine, lakini tuko kwenye process, na ndio maana mnaona watu wanaweza kufikiria labda bendi hazipo juu, kwa sababu kwenye maredio, ma TV, magazeti pale tunaonekana kama tuonekane tena sana kufuatana na wenyewe wanajua, lakini upande wa maonyesho tuko vile vile. Sasa unaona kama mtu akuone kwenye TV mara nyingi sana na kusikia kwenye redio, labda kichwa chake kitalenga tu pale pale kwamba wale wanaisha kufanya nini, kudondoka. Lakini kwa kuwa watu wengi wanakuja kushuhudia makonseti zetu, wanagundua kama FM Academia tu tuko juu. Upande wa maredio sikatae, TV tuko chini, media unaelewa, lakini upande mwingine kama ya burudani hivi live tuko juu na watu wanakuja kwa wengi. Ya muhimu tu kama na nyinyi kama vile mnatoka Amerika mnakuja hapa, mtakuja na system yenu ya kupandisha tena muziki wa dance, itakuwa vizuri sana kwa sababu watu wanakuja na strategy zao. Nyie hamwezi kuja na strategy kutoka Amerika mnakuja kuiga wao wa huku. Ndio kuigana ipo, lakini unaweza kuiga kidogo huku kidogo, lakini sio kuiga tu moja kwa moja, kwa kuwa watu wengine hawapige muziki wa dance na nyinyi msipige muziki wa dance. Unaona?
Haya sasa, huyo ndo Nyoshi El Sadat, sauti ya Simba, rais wa watoto wote, ananyoosha, hanaga kazi mbovu.
Yeah.
Tuko hapa kwenye bendi maeneo ya Msasani, tuko hapa kwenye bendi yake ya FM Academia, wazee wa Ngwasuma. Tumekuta wanafanya mazoezi, nataka kujua kwamba wanafanya mazoezi kwa sababu wametuambia wana maandalizi ya siku ya Idi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua kwamba mazoezi haya wanayofanya.
Unapokuja nyumbani kwangu namkuta wifi yako chemba, mkizungumza sijali, najua ni maongezi ya kike tu. Kumbe dada wangu boda boda Kariakoo.
Kumbe dada wewe, boda boda Kariakoo. Kumbe dada wewe, boda boda Kariakoo. Kumbe dada wewe, nisikia daladala Kariakoo.
Unapokuja nyumbani kwangu namkuta wifi yako chemba, mkizungumza sijali, najua ni maongezi ya kike tu. Kumbe dada wewe boda boda Kariakoo.
Wewe boda boda Kariakoo. Kumbe dada wewe, boda boda Kariakoo. Kumbe dada wewe, nisikia daladala Kariakoo.
Hii ni EMNTV Network na leo niko katika FM Academia, wazee wa Ngwasuma, wazee wa kupendeza, wazee wa kuswitch, wazee wa kupoa, hawana kazi mbovu hawa. Wamepokea tuzo 2015 Kili Music Award. Ndio maana nawaamini sana, sijui Watanzania wengine.
Tunakukaribisha sana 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 siku ya Idi, tuonane kule FM Academia wanapofanya mambo yao, wametuahidi. Mimi ninaamini sana, naomba tuconcentrate wote Millennium Tower kama alivyotuambia FM Academia wazee wa Ngwasuma. Nilikuwa na Nyoshi Amstadashi, rais wa FM Academia wazee wa Ngwasuma. Tutakuwa pamoja siku hiyo, naamini kama Mtanzania mwenzangu, naamini tutakuwa pamoja ili uende ukashuhudie ni vitu gani FM Academia wanafanya Millennium Tower siku hiyo, siku ya Idi hatari. Bye.
Yungule yo yo yungule ye ye. Yungule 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 mwana mama fagilia ye. Ah, twamwachia Mungu Baba ye. Ah, twamwachia Mola ye. Ah, twamwachia Mungu Baba. Tumetoka toka na maisha ya kuka na kupiga debe. Oh, masela ye. Haya ndani ya bongo. Oh, masela ye. Haya kasa musuri. Tumetoka toka na maisha ya kuka na kupiga debe. Oh, masela ye. Haya ndani ya bongo. Oh, masela ye. Fikiri Madinda. Oya mama Aisha Madinda. Moninga ya.
Yo! Kado, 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 kado toye. Woo! Uyangani uyubata musulu mandela. Oyangani uyubata musulu mandele. Oyanga yo yo, oyabina ngochiko ya ye. Baba ya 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 ya, oyana ngochiko ya ye. Oyangani uyubata musulu mandele. Oyangani uyubata musulu mandele. Mama ya yo, uyabina ngochiko ya ye. Tata na yo yo, uyabina ngochiko babe. Akadika bene, akadika sukube, akadika bene ya, akadika sukube, oya akadika bene yo, akadika sukube.
Papa Ziota. Fikiri Madinda. Ukuwaka. DJ Omi ndani ya Radio 1 Go. Ime fagilia wote tunawataka. Toto bingwa Maria wangwe, I love you. Ulezirie na kubebe. Shilingi na nani wako yo, I love you.
Oya mwambile mamu mawe, mwambile tatu we mawe, lelo tuchi tutulwe, alelo tuchi tutulwe, tubula kamanda. Oya mwambile mamu mawe, mwambile tatu we mawe, lelo tuchi tutulwe, alelo tuchi tutulwe. Akadika bene aya, akadika sukube, akanyama akadika bene, akadika sukube.
Bilbogete bela tere longoma. Lobokole hele lobokolo biye. Amugona yo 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 mugona na sema ye. Mugona yo mugona na sema ye. Alobokolo biye. Lobokolo biye. Alobokolo biye. Lobokolo biye.
Yo baninga baninga basako bina, toka na saka lewa. Abaninga baninga basako bina ya ya, toka na saka lewa. Toka bina tate yule mama, totolo fa, hata kumena musatu bene, tuwa ma ina.
Yo yo lobokole le lobokolo biye. Ugana yo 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 yo. Ugana yo yo. No mwana USA. Wapi de winge mzee nyeupe. Wazee wa Pakistan. Ah. Oyoki Erike Kasumbalesa. Frontière Katanga. A frontière Katanga te.
Dar es Salaam ndani ya Bongo, Chemusha Bongo, Dar es Salaam ndani ya Bongo. Yesu alimite ndani ya Bongo, Chemusha Bongo, Dar es Salaam ndani ya Bongo. Dar es Salaam yo yo yo, ndani ya Bongo, Dar es Salaam ndani ya Bongo, Chemusha Bongo, Dar es Salaam yo yo yo. Oh, Dar es Salaam ndani ya Bongo, Chemusha Bongo, Dar es Salaam ndani ya Bongo, Chemusha Bongo yo. Mama, Dar es Salaam ndani ya Bongo,